Bwana asifiwe.
Amen.
Mi naitwa Joseph, natoka Rusinga.
Karibu. Rusinga wapi?
Rusinga pale karibu na
Rusinga wapi?
Blue Ridge.
Blue Ridge.
Eh.
Haya, karibu.
Pastor, nilikuja hapa na mtoto wangu alikuwa amegonjeka kabisa. Hata hakuwa anaweza kutembea. Ile wakati ulikuwa unapatiana pikipiki kwa huyo mtumishi wako.
Kwa huyu hapa.
Niliketi pale mbele.
Ehe.
Pastor, nilikuja hapa alikuwa amerogwa na sikujua. Sasa nilijaribu hadi nikaenda hadi kwa waganga. Pastor, mtoto aliponia hapa.
Hapa.
Mwenye aliroga akarudi akauliza, anauliza mamake ati vile tumbo yangu iliniuma usiku, we pia uliumwa na tumbo vile niliumwa na tumbo.
Wakati mtoto anapona, mganga anaumwa na tumbo.
Mwenye alifanya hicho kitendo akauliza bibi yangu keshoe anakuja tena, alipata nikiwa na kunywa chai na sijui chochote.
Ehe. Ehe.
Akaona mtoto kama anatembea, na nilimleta hapa akiwa anataka kufa, hata nilikuwa naona tu jeneza mbele yangu.
Upone mpaka ulize uliponea wapi? Upone mpaka wakuulize ulipone. Amen.
Lingine
Endelea.
nimeleta mamangu mwingine hapa, msaidie.
Kutoka Rusinga.
Sababu msaidie mamangu mwingine hapa, na mama, mtoto ako sawa saa hii anakula vizuri.
Ako hapo?
Ako Mbita.
Oh, na huyo mama ametoka wapi? Huyo mama ametoka wapi?
Eh?
Huyo mama ametoka wapi? Huyo.
Huyu mwenye niko naye anatoka kule Kaswanga, Rusinga.
Kaswanga, Rusinga.
Sasa mi ni mvuvi na niko na boat, na wakati nilianza kazi ni hao wachao.
Unavua samaki wapi? Huenda niliiba nyavu zako.
Navua samaki kule Nyagina.
Nyagina. Acha hapo.
Niko na boti ya dagaa.
Ha?
Niko na ile boti ya dagaa engine.
Ya dagaa.
Sasa wakati nilianza kazi,
Acha hapo, ehe.
Wakati nilianza kazi nilitumiwa ile ndege mara mbili. Ile ndege inafanana kama pusi ile paka. Mara mbili kwa boti. Nikakuja hapa nikachukua living water na kitambaa, nikaenda nikafungia hiyo boti. Nikasema mwenye ananifanyia hivi atajionea tu mwenyewe. Hiyo boti inaua samaki hadi leo. Sasa wanasema mimi naenda Tanzania.
Samaki wanakufa tu, wanakufa tu, wanakufa tu, wanapatikana tu.
Sasa wanasema mimi natembea Tanzania, naenda natoa samaki.
Tanzania ni hapa.
Sasa ndio maana nimeleta mama hakuwa
Na iwe iwe shangwe. Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe.
Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe.
Naomba ubarikiwe mpaka wakuulize ulienda wapi? Ulienda wapi? Ulienda wapi? Tulijua utapona na sasa umepona. Ulienda wapi wewe? Amen.
Sasa huyu mama nimemleta hapa sababu ni saa pia mara mingi mahali na kuja. Hii ni kuja hapa yangu mara tatu. Ile Holy Communion ilikuwa hapa. Saa tena nimerudi. Nilikuwa nawaambia wanakujanga kwangu wengi, wanasema naenda kwa waganga ndio maana naua samaki.
Sasa hapa ni kwa mganga Yesu. Bwana.
Sasa ndio nikahamia, nikaama ni,
Ni wewe tu.
Nikaona nikaamua ni mlete hapa.
Ewe Yesu wangu, ni wewe tu. Mama, umetoka wapi? Yako wapi? Umetoka wapi?
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nimetoka Rusinga, Mbeta, Kaswanga.
Rusinga Kaswanga. Oh, unanijua? Kama unijui sema unijui, kama unajua sema unajua.
Simjui.
Unashiriki wapi Kaswanga?
Kaswanga. Gunda.
Gunda SDA.
Gunda SDA.
SDA. Mami. Unijui?
Sasa
ukimaliza ibada ukienda Kaswanga nisalimie mchungaji Nick Rimba.
Nick Rimba namjua.
Unisalimie Mama Gladys.
Namjua.
Mchungaji. Alafu yule aliyewajengea kanisa la maana Samu Akiaga umsalimie.
Mimi niko na uchungu sana. Mimi ni mvuvi. Niko na mtungi 4, lakini 2 ndio naenda baharini, 2 asiendi.
Wataka zipate samaki.
Na samaki sipati. Naenda tu kila mara sipati.
Nakuuliza, wataka boti zako zilete samaki?
Ndio nataka.
Ndio nimekuleta hapa.
Si ndio?
Nitatumia living water, nitaiombea ukitoka hapa uwa samaki.
Na watoto wangu sasa hivi, vijana wangu wawili wako mtihani, wako form 4 wanafanya sasa hivi. Nataka muombe wapite mtihani. Hizo ndio.
Nenda Kaswanga na baraka tele. Nilikuwa mchungaji huko nikahubiri huko. Hapo ndani hiyo kanisa ikiwa bado iko mpya, iko na TV kwa ukuta, iko na generator ina ungurumishwa na funguo, iko na basi mpya. Wakati huo aliniita nikahubiri hapo. They all know me.
Asante.
Nilipata Yesu mwingine hapa.
Asante.
Naomba ubarikiwe mpaka ulizwe ulienda wapi. Yesu yuko hapa. Mpe Yesu makofi mazuri.